Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu inaitwa dhabhatu sadri, yani chembe moyo. Tunasema adhabhat hiya nauu min assadri yantaju an inkhifadhi tadafuq ad-dami ila alqalb. Tunasema maradhi ya chembe moyo au tatizo la chembe moyo ni moja ya aina ya matatizo ya kifuani, ndani ya kifua huku, ambayo hutokelezea kwa sababu ya mzunguko wa damu hauko vizuri katika moyo wako. Watuadu dhabhatun ahad aradi marad ash-sharayin at-taji. Na hivyo hivyo kitaalamu wanatambua kwamba tatizo la chembe moyo ni maradhi ya kimishipa, na hasa mishipa kitaalamu inaitwa sharianu taji katika hali za namna hiyo. Wayutlaqu ala dhabhatin aidha ismi dhabhat sadri. Kwa hiyo katika hali hizo tatizo hili linatambulika kwa tatizo kwamba linaitwa maradhi ya dhabhat, lakini wengine wakaenda mbali wakasema hayo yanaitwa dhabhatu sadri. Ipo katika hali hizo. Sasa baada ya kuyatambua haya walau hata kwa ufupi, tunasema maradhi haya ya chembe moyo ni maradhi ambayo ni hatari, na kama ukiyaacha hivi hivi yanaweza kupelekea kukatisha uhai wako katika hali hizo. Na ndipo na sisi tukakuandalia dawa yetu tukaiita dhabhatu sadri. Kwa hiyo wengi sana hutambua maradhi ya chembe moyo kama ni maradhi madogo tu. Yaani mtu akiambiwa wewe una chembe moyo, au yeye akijua kwamba mimi nina maradhi ya chembe moyo, yani hayapi umuhimu wake ule hasa unaotakiwa kupewa. Lakini kama mngekuwa unajua ya kwamba hayo maradhi ya chembe moyo ni maradhi hatari sana katika afya yako na mwili wako, wallahi ungeweza kuyafanyia haraka sana kimatibabu kuliko unavyofikiria. Maradhi ya chembe moyo. Na hapa nimeeleza tu taarifu yake kwa ufupi kulingana na muda. Na ndipo na sisi tukakuandalia hii dawa inaitwa Dhabhatu Sadri. Hii ni dawa nzuri, dawa mujarabu hasa kwa kuponyesha matatizo haya. Yaani mgonjwa wa tatizo hili anaweza kutumia kwa kuchemshia na kunywa au kulambia sambamba na asali. Hii shida inaenda kumuondoka. Lakini tutambue anwai dhabhatu sadri. Zipo aina ngapi za chembe moyo? Zipo aina ngapi za chembe moyo? Zipo chembe aina nyingi za chembe moyo. Mathalan, kuna dhabhatu sadriya almustamirra.
Kitaalamu sasa majina yake haya kwamba chembe moyo yenye kuendelea, hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya chembe moyo tunaita dhabhatu sadriyat ghairi mustaqir. Tunasema ya kwanza tumesema dhabhatu sadr almustaqir, chembe moyo iliyotulia kitaalamu. Ama ya pili inaitwa dhabhatu sadr ghairi mustaqir, chembe moyo isokuwa na utulivu. Aina ya tatu unaita dhabhatu sadriyati mukhalifati lilmu'tad. Anasema ni ile chembe moyo ambayo iko tofauti na ukawaida wake. Lakini aina ya nne ya chembe moyo tunasema dhabhatu sadriyati mustasiya, yani ni ile chembe moyo iliyoshindikana. Hiyo ni aina ya nne ya chembe moyo. Sasa tutajijuaje kama sisi tupo kwenye chembe moyo aina gani? Hebu nisikilize walau hata kwa uchache, kama tajaliwa kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Tunasema hivi, dhabhatu sadriyati almustaqiru, chembe moyo yenye utulivu yenyewe iko hivi. Kitaalamu anasema adhabhatu sadriyati almustaqiru hiya akthar ashkali dhabhatu sadriya shuyua. Chembe moyo yenye utulivu ndiyo chembe moyo ambayo mara nyingi sana ndiyo chembe moyo ambayo hutokelezea kwa watu. Watahaduthu adatan athnai mamarisat al-anshita. Tunasema na mara nyingi huanza kutokelezea chembe moyo wakati mtu akiwa na ile hali ya mamarisa, mazoezi ya kuchangamsha mwili, huwatokelezea watu wa namna hiyo. Watakhtafi inda rahilatin au man'a talaqi adwiya dhabhat as-sadri. Lakini chembe hii sasa inapokuwa imemtokelezea huyu mtu, mara nyingi chembe hii hujificha nyakati au katika zama ambazo mtu anapoenda kujitibia au kujiwekea dawa ndani ya mwili wake, basi hii chembe moyo hapo hapo inaondoka. Yaani ni aina ya chembe moyo ambayo ni rahisi sana kutibika katika hali za namna hiyo. Ala sabili lmithal, anasema ala sabil au ala sabil mithal kad yakunu al-alama alladhi tash'uru bihi 'inda as-sayri ala tariqi sa'id au fi taqshin baridatin dhabhatu sadri. Kwa hiyo pamoja na hayo, ala sabili lmithal, mwanazuoni anasema pamoja na hivyo, anasema wakati mwingine hutokelezea, inaweza ikawa ni ya maumivu alladhi tash'uru bihi 'inda as-sayr, ambayo maumivu hayo mtu atayapata kwa aina hii ya chembe moyo, maumivu yake atayapata mgonjwa wakati akiwa anatembea, ndiyo ataanza kuhisi maumivu ya aina hii ya kwanza ya chembe moyo. Akiwa njiani anatembea ataanza kuhisi hivyo. Maumivu hayo ni said, yatakuwa yakipanda mwilini na kushuka katika hali ya namna hiyo, anasikia maumivu, au katika nyakati za baridi, au katika nyakati za baridi, au mgonjwa huyu akawa anaishi katika ile mikoa ya baridi, nayo chembe hii ndiyo huanza kudhihirisha maumivu yake. Lakini kama akiwa anaishi kwenye miji ya joto, ni aghlabu sana kuonyesha dalili zake. Au ikiwa ni mtu ambaye hana mazoezi ya mara kwa mara, kutembea kwa kasi na kufanya moyo upige sana, mara chache sana mtu huyu kuonekana na dalili hii ya maumivu katika chembe aina hii ya kwanza. Sasa leo jiulize, upo katika aina ngapi, aina ipi ya chembe moyo? Lakini kuna chembe moyo aina ya pili, tunasema dhabhatu sadriya ghairi mustaqiru. Chembe moyo aina ya pili ni chembe moyo ambayo isiyokuwa na utulivu, ambayo tunaenda kuzitibia hizi na Mwenyezi Mungu ataenda kukuponyesha kwa idhini yake.
Tunasema la yumkinu tanabuu bidhabhati sadriya ghairu mustaqir wa tahduthu khilala raha. Chembe moyo hii aina hii ya pili, ghairu mustaqir, isiyokuwa na utulivu, yenyewe huwa haipendi sana kujidhihirisha mara kwa mara. Lakini hujidhihirisha mara nyingi sana hii chembe moyo kwa yule mtu aliyekaa tu pahala kwa kustarehe. Ile ya kwanza ilikuwa inajidhihirisha kama mtu akifanya mazoezi au anatembea, ndio inamtokelezea chembe moyo. Hii chembe aina ya pili yenyewe, yani wewe umekaa nyumbani kwako umetulia, unasoma magazeti, unaperuzi kwenye simu yako, chembe moyo inatokelezea hapo hapo. Unaona? Au yatafaqamu alama dhabhata sadri wa yahuthu maa aqallu majhud. Lakini pia chembe moyo hii inaweza ikazidisha maumivu, ikazidisha maumivu au yakatokelezea maumivu ya hii chembe moyo kwa huyu mgonjwa, hata kama amekaa ametulia, hata kama huyu mtu akiwa ni majhud, katika hali za namna hiyo, yani hajajishughulisha na shughuli yoyote au mwili wake haujaushughulisha na chochote, lakini chembe moyo hiyo ikaja kumbana. Wa hadha nau hadi fil ada, hii aina ya chembe hii moyo ni chembe ambayo yenye maumivu makali katika ada, katika kawaida za chembe moyo katika hali ya namna hiyo. Wayastamiru fitratan atwal min dhabhati sadr almustaqirru. Na hii chembe moyo aina hii, yani aina ya chembe moyo hii ya pili isiyokuwa na utulivu, mara nyingi hutokelezea na kuishi katika mwili wa mtu ikimfanyia maumivu kwa kiwango kikubwa, tofauti na ile chembe moyo aina ya kwanza tuliyosema ni chembe moyo yenye kuwa na utulivu, yani isiyozuka ya mara kwa mara bila vijisababu yani. Lakini hii inaweza ikazuka hata kama hakuna sababu yoyote, inakutokelezea. Unaweza bana, chembe moyo inaniuma, vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni dawa yake ya chembe moyo. Nifanye tu kwa ufupi ufupi, maelezo yake ni marefu kwa kila aina ya chembe mojawapo. Lakini kuna dhabahatu sadriya almukhalifatu lilada, chembe moyo ambayo yenyewe haipo katika ukawaida wa chembe moyo zingine kama hizo mbili zilizopita. La tahaduthu dhabahatu sadr almukhalifatu lilada, hii chembe moyo iliyoko nje ya ukawaida wa chembe moyo nyinginezo mara nyingi huwa haijitokelezi kwa mgonjwa. Allati taarifu aidha bidhabhatu bartara mia mita, ambayo kwa lugha ya wengine wanaitambua kwamba barnazmita, wanaitambua kwa dhabhatu barnazamita mital bisababi mardhi sharyani tajii, kwamba wameita hivyo kwa lugha yao hiyo kwa sababu ya maradhi ya mishipa inayoitwa sharayanu tajii, mishipa ya moyo hiyo ambayo inaitwa sharayanu tajii, ambayo inapokuwa imepatwa na matatizo mishipa hii, ndipo hapo panapoamka kitu kizima kizima kinachoitwa chembe moyo. Ndio maana nikasema wengi huwa wanaiona chembe moyo kwamba ni ugonjwa tu wa kawaida. Wallahi, chembe moyo ni ugonjwa hatari, pengine hata hiyo pressure ikasome, isubiri. Wallahi nakwambia ni chembe moyo. Maelezo yake nayo pia nayo ni mengi, lakini nimejaribu tu kudodosea walau kwa uchache. Lakini ipo chembe moyo aina ya tatu, aina ya nne ambayo inaitwa dhabhatu sadriyatu almustasiya, chembe moyo ambayo iliyo yani ni ngumu kimatibabu, tuseme chembe moyo sugu, labda nitumie lugha hiyo nyepesi. Adhabhatu sadriyat almustasiya, chembe moyo sugu. Hii ni aina ya nne ya chembe moyo. Mwanazuoni nayo nielezee, nao nichukue walau mistari miwili. Anasema tahaduthu dhabhatu as-sadriyati almustasiyati bisurati mutakarrira birraghmi min muwadhabatan ala aladwiya wa ijra'i taghayyurati fi namti alhayati. Anasema wanazuoni hawa tiba za sunna hutokelezea chembe moyo, hutokelezea chembe moyo yani iliyo mustasia, kwa maana chembe moyo sugu, hutokelezea chembe moyo sugu kwa muonekano wa kujikaririsha karirisha, biraghami min muwadhafatin ala aladwiya, kwa sababu ya kule kuto kuwahi kupokea matibabu au kuto kuwahi kuonekana kivipimo, au hata katika mambo ya ukifanyiwa upasuaji, anafanyiwa upasuaji mtu, lakini baada ya hapo tatizo linarudia, anafanyiwa upasuaji, yani chembe moyo hiyo inakuwa ni chembe moyo sugu katika hali ya namna hiyo, na hatimaye kumpelekea mtu kwenda kuhatarisha maisha yake, na mtu huyu akawa katika hali ya hatihati ya kuweza kuyapoteza maisha. Basi nikwambie, nyumba ya tiba na dua na Shekhe Khamisi Suleimani, sisi tupo vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa idhini yake Allah, dawa hii inaitwa Dhabhatu Sadri. Naambie tu Shekhe Khamisi Suleimani, nataka Dhabhatu Sadri. Mimi nakuelewa kwamba unakusudia dawa ya chembe moyo. Ikhwani, zipo dalili za kujijua kwamba una tatizo la chembe moyo. Tunasema tashmulu a'rad dhabhatu sadriyati shu'uru bialami wa inziaji fi sadri. Asema dalili za chembe moyo zimeambatana na mtu kutokelezewa na maumivu na inziaj fi sadri, yani kama kuwaka moto tuseme, yani sema kuwaka moto, sema sijui kama kiungulia vile, natafuta tu lugha yake, lakini vitu kama hivyo yani katika sadri yake. Wa hadha shu'uru bi alamin au inzaaji fi sadri qad tashmulu. Sasa haya maumivu haya yanayotokelezea katika kifua cha huyu mtu mwenye tatizo la chembe moyo, au hii hali ya kama kiungulia au kama kuwaka moto katika tumbo lake, haya mambo ya maumivu na kiungulia hiyo huambatana na hii hali. Kwanza, alharqu, kuhisi unaungua kifuani; alimtila, kusikia kifua kimejaa; adhakti, kusikia kifua kimebana; asuru, kuhisi kifua chako kina ile suru sadri. Zote hizi ni dalili za kutambulisha kwamba wewe una tatizo la chembe moyo. Lakini hata hivyo, mgonjwa anaweza akahisi maumivu ya kiviungo. Mgonjwa anaweza akahisi maumivu ya kiviungo, na hasa viungo vya mikono, sawa, au viungo vya miguu, au maumivu ya magoti, au fakeka, au hizi taya, ukawa unahisi maumivu kwazo, au maumivu ya mabega haya, ukawa unahisi maumivu katika hali ya namna, au dhahar, au mgongo pia inaweza ikamtokelezea. Hizi zote ni dalili za mtu mwenye tatizo la chembe moyo. Ndipo hapo uweze kuona kwamba chembe moyo ni hatari katika maisha. Lakini pia ikitokelezea hivyo, basi hali hiyo huambatana na dalili zingine. Tutasema duwari, mtu huyu atakuwa na kizunguzungu, al-irhaqa, kuhisi kubadwa hasa nyakati za kulala usingizini, al-ghathiani, mtu huyu atakuwa na kichefuchefu katika hali za namna hiyo, dhiqu tanafusi, mtu huyu atakuwa na dhiki ya upumuaji kwa sababu tu ya chembe ya moyo. Lakini pia taaruku, kutokwa na jasho nyakati za usiku. Ikhwani, almuhimu yote haya nazungumza kwamba Haya ni matatizo ya chembe moyo. Nyumba ya Tiba na Dua ipo tayari kukusaidia na kukutibia kwa idhini yake Rahmani, na Mwenyezi Mungu akuponye katika hali za namna hiyo. Dawa ipo na sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wale wa Dar es Salaam ni rahisi kutupata. Ama wewe ambaye ulioko mikoani, wilayani, niambie ni wapi, toa oda yako, nipo tayari kukuhudumia. Na wale ndugu zetu waliopo nje ya nchi, Afrika humu, bara la Asia, bara Amerika, Ulaya huko, wewe niambie, Sheikh Khamis Suleimani, ninasumbuliwa na hiyo kitu, naomba unisaidie. Mimi nitakutibia na Mwenyezi Mungu atakuponya na nitakufikishia hii dawa, na wallahi utakuja kunipa majibu kwa idhini yake Rahmani inshallah. Basi mimi sina la ziada, nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.